Mimi nadhani kamati ya masaa 72 imeandaliwa kwa sababu ya Yanga tu. Ilikuwa kuna tukio la Kagere kumpiga kiuko mchezaji wa Prison mechi raundi ya kwanza uwanja wa Uhuru. Hilo mpaka leo amenyamaza na clip ushahidi tunao. Na mechi ya Simba na Yanga ilikuwa Nchimbi kwa Pasco hao anamkanyaga live na tunaona hiyo imenyamaziwa kimya. Ile ya Morrison haikuwa makusudi, na hata ukiangalia clip Morrison alikuwa anafungua maji. Bahati mbaya alimgonga ule mchezaji, lakini kwa sababu TFF imekaa kiusimba zaidi na inataka kuona kwamba wanamuogopa Morrison. Yaani kiuhalisia kabisa wanamuogopa Morrison. Na wameonyesha dhahiri kabisa udhaifu wao kwamba wanamuogopa Morrison. Maamuzi yao wanayatoa kwa sababu ya tarehe 8. Lakini kama wangekuwa hawamuogopi Morrison, ile issue ya Kagere wamekaa kimya, Pasco wao wamekaa kimya. Mimi nadhani mpira wetu unakoenda sio kuzuri. Na ndio maana tukienda nchi za watu tunatia aibu. Kila siku hii mimi nalizungumzia. Tuchezeshe mpira kiaki, usionyeshe mapenzi kwenye moyo kuonekana kwa sababu mimi naipenda timu fulani basi niipendelee. Jambo la Kagere mpaka leo mmekalia kimya, Pasco wao mmekalia kimya. Tunapiga kelele. Jambo la Morrison ni la bahati mbaya tu, mnakaa masaa 72. Je, hayo masaa 72 yamewekwa kwa ajili ya Yanga tu? Timu nyingi sana zinalalamika. Hayo masaa 72 ni kwa ajili ya Yanga, tunataka tujue. Au mnataka kutotoa mchezoni Morrison asicheze?
Wenzetu shughuli walishamaliza, yani katika mahesabu yao shughuli yao walishamaliza. Walibebwa zile mechi saba zile za magoli offside yale ya kulazimisha lazimisha ya kuzuluma zuluma yale, ambayo faida yake imekuja wameadhibiwa waamuzi kufungiwa, lakini upande wa wenzetu wale ikawa pointi wanazo pale pale, hawakuweza kunyang'anywa pointi, na bado wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na mechi ya tarehe 8 kwa sababu Yanga tushashona sare za harusi, kwa sababu tunaoa tarehe 8. Tushashona sare tatu za harusi, tarehe 8 tunaoa. Sasa wao kwa kuwa na wasiwasi ndio maana nataka wafanye fitina wamfungie Morrison. Lakini kwamba wakati huo kuna wachezaji ambao walifanya makosa kama hayo na mengine makubwa zaidi ya hayo wameachwa kwenye zile kamati, hawajaitwa kwenye kamati ya masaa 72. Kwa kifupi tu niwaambie mashabiki wa Yanga cha kufanya sisi tusupport timu yetu, na wakati tunaendelea kusupport timu yetu tupaze sauti ikiwezekana, kwa sababu tukiwapazia sauti TFF ni sawa tunampigia mbuzi gitaa. Cha kufanya sasa hivi mimi ni washauri mashabiki wa Yanga tupaze sauti kwa rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, ambaye yeye ndo anaweza kutusaidia sisi, kwa sababu tukisema kutupaza sauti kwa waziri wa michezo bado naye haya masuala nadhani anayasikia, kama na wakati kama anayasikia hataki kufanyiwa kutolea ufafanuzi, ina maana inaonekana yeye anashirikiana na ile uongozi wa Wallace Karia ambao unakuwa na bezi umekuwa kibaguzi na kudidimiza mpira wa Tanzania. Niseme tu labda niombe waandishi wa habari mmojawapo chombo kama hiki mtufikishie ujumbe kwa rais wetu John Pombe Magufuli kwamba mpira wetu sasa unapotea. Yaani unajua ajira kwenye sekta ya michezo kuna ajira nyingi ambayo kuna vijana wengi wanapata ajira kupitia hii wizara hii ya michezo, lakini waziri ambaye mwenye zamana hili swala hajalizungumziani kwa kina, wanalichukulia naye simple simple. Na kumbuka vile vile timu hiyo inayoonewa ni timu yenye historia kubwa katika nchi hii, timu ambayo imeleta historia, imepigania uhuru wa nchi hii. Timu pekee ni Yanga Afrika ambayo ina mashabiki wengi kuliko timu nyingine yote Tanzania. Tuna historia kubwa katika kutafuta uhuru, kupigania uhuru wa nchi ya Tanzania ambao tulipata mwaka 61. Lakini hapo hapo watu hawataki kuheshimu. Watu wanasema hawataki kuheshimu uongozi wa TFF pamoja na waziri mwenye zamana na naibu wake. Kama ameshindwa nafasi ni bora kaandika barua kujiuzulu kuliko kuizalisha serikali ya awamu ya 5 ambayo kuna baadhi ya timu inalalamika, imekuwa inaonekana kama uongozi wa chama cha mpira umekuwa ni uongozi wa timu moja tu ambayo ni Simba. Na timu ambazo zinaonewa sio Yanga pekee. Kuna timu nyingi ambazo zimelalamika sana. Stand United walilalamika, wamekuja kalalamika Mwadui, wamelalamika kuhusiana na hiyo mechi zote ambazo wanachezesha Simba, ambao akicheza na Simba. Namungo timu tena ya waziri mkuu Namungo FC wale wamelalamika, Polisi Tanzania wamelalamika. Imekuja timu ya tukirudi kule katika ligi daraja la kwanza Maji Maji wamelalamika. Kuna mechi ambayo alikuwa analalamika hao wanaita hao walioshuka daraja mwaka jana hao Stendi wakalalamika tena kwa mara nyingine. Kwa kifupi tuseme tu kwamba sisi bwana kama mashabiki wa Yanga Tumechoshwa na uongozi wa TFF ambao umekuwa uongozi wa kibaguzi pekee, ambao maamuzi magumu, maamuzi na adhabu na sheria zimetungwa kwa ajili ya kuihujumu Yanga tu. Kwa nini yasiende maamuzi na upande wa pili? Hilo sisi tunasema tumelichoka, labda tufanye mchakato, tumuombe Rais Magufuli aweze kutusaidia, kwa sababu yeye ndo rais wa nchi na yeye vile vile ndo mtu wa mwisho, kwa sababu yeye ana uwezo hata kabadilisha waziri, akiona waziri huyu hafai, yani hawezi kufanya ile kazi ambayo haendani na ile kazi, anaweza kubadilisha waziri mwingine au naibu mwingine ambaye anaweza akaweza kufanya hiyo kazi, kwa sababu kama waziri ndo mwakilishi wa serikali katika upande wa michezo. Yeye tumuombe tu kwamba alitatue ile tatizo, kama anashindwa basi rais aweze kutusaidia.